Tembele House.
Tulia.
Tulia babu. Wewe mwanangu hivi unatuchukuliaje wewe?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja brother.
Ah.
Yaani huyu hapa huyu leo hamna cha kutueleza.
Unatuchukuliaje wewe mwanangu?
Oa, tulia babu.
Wewe unaona unasemaje? Tuzungumze nini kwanza wewe mwanangu, kwanza umetukimbia.
Zungumza nini?
Yaani unajua unanikimbiaga kila siku mwanangu eh?
Kaka, nisikilize kaka, nisikilize washikaji.
Unasemaje? Unasemaje?
Tulia, tuongee tuongee kiume.
Ah, okay, sasa sikiliza. Sikiliza basi nikuelekeze, mbona unapiga kelele babu? Tunaongea wanaume, unaongea nini wewe? Tulia basi tunazungumza sisi.
Oa, hela yangu vipi?
Nisikilize. Sawa. Kuna mambo haya.
Mawili.
Pesa ya mjomba hapa, sawa?
Sahi sahi.
Na mdogo wangu mimi ndio tunavyotaka hapa, umeelewa?
Kaka, sasa ngombe mimi nasema. Mimi sijui kitu kuhusu mdogo wako.
Haya, toa maelezo. Unasema uelewi, unasemaje? Unasema hebu inuka vizuri, kaa vizuri.
Ule mdogo oa wewe.
Unasema uelewi?
Kaka, mimi sielewi kitu kuhusu mdogo wako kaka.
Ah, ulikuwa unakimbia nini sasa?
Uelewi nini wewe? Ulikuwa unakimbia nini? Unakimbia nini?
Ulikuwa unakimbia nini?
Ulikuwa unakimbia nini?
Basi nasema.
Ah, sema ukweli nini? Changamoto ilikuwa.
Eleza basi chap chap.
Kaka, mimi nipe siku mbili na kulipa hela yako.
Wewe unaumwa nini? Nimemsikilizia mwanangu mwezi mzima afu wewe.
Yaani pesa ushakula mwezi mzima alafu nataka unaomba tena siku mbili.
Oa, tumsachi mwanangu. Bwana huyu.
Hebu kwanza tulia kwanza una nini?
Amna washikaji.
Wewe
Tulia kwanza tuone una nini? Tulia, legea basi.
Sio vizuri washikaji.
Yaani unatembea na matambo kabisa, dalali nini, fresh unyama nini?
Sio vizuri, sio vizuri washikaji.
Okay, sikia.
Afu dalali gani unatembea una hela wewe?
Sikia sasa. Afu ana hata shilingi 100. Oh, sikia. Okay, sasa tunafanyaje kuhusu mdogo wangu?
Mimi kaka msijui.
Usiseme hujui babu.
Hapa basi nasema.
Toa maelezo inakuwaje?
Eleza basi. Pige tutakusikia.
Kaka, mimi kweli nilimtongoza mdogo wako kaka.
Au sio?
Nilimtongoza na nikampa simu ile ndogo kaka. Lakini nampigia leo siku ya 4 simpati kwenye mawasiliano.
Kwa kumbe ndo ulimpa simu, sio? Kumbe ndo ulianza kumpa simu, si ndio?
Tulia basi. Yaani kwa kumbe wewe ndo unaharibu watoto mwanangu au si?
Ah, wewe si ndo ulimpa simu?
Sio naharibu watoto washikaji.
Yule si mtoto yule mwanangu wewe.
Nini? Sogea hapa babu, sogea hapa nikuone. Sikia, unasikia? Nisikilize, sawa, nisikilize.
Lakini sio poa tunazalishana.
Tulia basi, nana akuzalisha, si ndo tulia, wewe unaleta mambo mengi babu.
Mimi naona kama unanichelewesha mwanangu tu.
Basi.
Sikia, tunakupa siku hizi.
Mbili.
Siku ngapi? Siku ngapi?
Mbili kaka.
Mdogo wangu awe nyumbani. Umeelewa?
Sawa kaka.
Tukikutana mimi na wewe, tukifanyaje?
Tukikutana kaka.
Tukifanyaje?
Tukikutana kaka.
Tunafanyaje? Tutazungumza tofauti na hivi, unaelewa?
Sawa kaka, sawa.
Yaani nitakuja kukupiga vibaya mdogo wangu, sawa?
Sawa kaka.
Ah, tembea. Nenda babu.
Tembea basi babu.
Nenda.
Nenda.
Sema nyewe jau babu.
Yao nini unaumwa nini?
Unasemaje wewe?
Dogo sikia, na matambo yako nishachukua kwa babake. Na tambo zako hapa.
Oh, mimi ndo tushalipana babu. Yaani tumeshalipana babu.
Ah.
Tumeshalipana, unidai wala sikudai.
Wewe unavimba yani.
Basi naambia kasema mnakochezaga babu, kasema mnakochezaga babu.
Ha? Oh, yani sisi tukacheze.
Akacheza na watoto wenzenu kule babu.
Ayo siku mbili hizo ziishe, alafu ndo
Sio siku mbili babu, tena ndio siku tena likofia lako babu. Yaani watoto siku babu.
Ha. Ah, tumfuate ni wao.
Babu
Mwamba mchumba kweli yani.
mimi nakuwa kama vichaa.
Sema tumeokota.
Tembele House.
Vipi ile kazi bibi unaifanya?
Kama ulivyoniagiza bibi, naifanya vizuri tu.
Mbona kuona unazunguka zunguka tu mitaani unapita pita.
Bibi, kazi yako inaenda bibi.
Unatimiza kweli?
Mimi naifanya vizuri kabisa.
Kumbe vizuri kama unaifanya vizuri.
Hapo bibi hapo pale. Vipi kuhusu Manyota?
Yule Manyota mpenzi wangu mimi.
Bibi.
Tena huo unamleta.
Bibi ulivyozeeka hivi na yule kijana inakuwaje?
Unamtamani.
Hamna bibi, ila mimi nashangaa tu. Yaani bibi umeshazeeka afu na yule kijana bibi.
Jamani, ninakwambia huo unamleta.
Ila mimi siwezi kusema unamleta, mimi siwezi bwana.
Nimekueleza huo unamleta.
Bibi umri wako umeenda bwana.
Unafanya kazi nusu nusu. Fanya kazi iliyokamilika.
Mimi vitu vingine ulivyoniambia sawa mimi nitafanya, lakini mimi kumleta huyo kijana hapa mimi siwezi.
Ndio nimekuambia sasa.
Yaani umeshazeeka afu unang'ang'ania vijana.
Ujeuri siutaki.
Watakuua hao vijana bibi bwana.
Umekuwa jeuri. No. Kumpa kazi imekuwa kazi. Eti hataki kumleta.
Tembele House.
Mama, unajua huyu binti anadharau sana. Maana haiwezekani wewe kama mama mtu mzima au sisi hapa umeona sisi anatukalisha sisi muda huu. Ona alafu mpaka sasa hivi haijatokea.
Unajua Chale, nikwambie, yule mtoto unamwona mdogo lakini mtu mkubwa. Yaani ana mambo makubwa anavyofikiria wewe.
Ila mama bwana. Mama wewe jau kweli.
Hey.
Sikiza nikwambie mama, yule pale mtoto mdogo.
Haya. Hey.
Alafu yule pale mweupe tu. Mimi si nini ndio
Hey, wewe unasema
Chale,
nini sasa?
hivyo, shauri yake
kitakulamba baba. Endelea kushoboka.
Sasa nishoboke nini ne?
we mwache tu.
Mimi niko hapa.
Haya. Hey.
Wewe.
Mimi ndo sikiliza wewe, mimi ndo niliyompokea.
Endelea hizo shobo zako hizo zitakuponza wewe.
Mimi ndo nielekeze kwa Vitembele nini?
Chale. Chale. Unataka kuwa mbuzi?
Ye mwacheni.
Mwache.
Hapo.
Mweupe yule.
Mbuzi. Yaani wewe utakuja kuwa mbuzi.
Haya, shauri yako.
Nakuaje mbuzi?
Utakuwa mbuzi.
Si tuko hapa.
Jamani. Mwajuma mapema yote hii.
Sasa mnashtua kitu gani?
Nani? Kumbe ulikuwepo.
Endeleeni kuongea mliko mnaongea.
Ongea Charles, ndio ulikuwa unaongea. Ongea.
Sema.
Umesikia? Wesegu hawa ambao walikuwa wanasema hivi eti wewe hapo mweupe tu au
Hizi wewe lione vile.
Hivyo.
Nani kaongea maumbea tu maona kijana ume zima linata
Liongo. Nani kaongea? Nani kasema?
Keleleni bwana.
aibu.
Naomba mnisikilize. Tena mnisikilize kwa makini. Lengo la kuwaita hapa sasa hivi masharti yamebadilika kwenye hii nyumba. Kuanzia sasa hivi mimi ni mwenye nyumba hii.
Tena.
Kwa hiyo nyumba hii imebadilika na masharti yamebadilika.
Ndio.
Sharti la kwanza, mtu yote akiumwa sitaki aende hospitali wala atumie dawa zozote.
Sasa hiyo dada si itatukata bwana.
Kwa tunafia ndani au?
Kwa hiyo tunabishana.
Nimeuliza. Tunafia ndani.
Atakayejitia kelele alifanya hajanisikia nilichokiongea. Na hisi kifo chake kitakuwa kinamuhusu. Sharti la pili, kwenye nyumba sitaki mganga wa aina yoyote.
Haya, bado unasema tena masuala ya uchawi tena usiwepo humu ndani wakati unajua kabisa hii nyumba hii. Mshike mshike humu ndani ni hatari.
Wewe mjishikilie, shika damu yako. Hii nyumba tangia lini ya kichawi? Nyumba yangu mimi, hii nyumba sio ya kichawi.
Hamna kanisa hili. Sawa.
Kwa hiyo mimi sitaki ushirikina wowote kwenye hii nyumba. Atakayejitia kelele sijui aende akamchukue mganga, sijui amlete kwenye hii nyumba au sijui aende kwa mganga.
Kuna mchungaji.
Tamponza.
Mchungaji Tazati.
Hivi kwanza mnanisikia ninachokiongea? Ndio maana hauna mwili na akili hauna. Kwanza mmenielewa?
Tumekuelewa dada.
Sharti la kwanza nimesemaje? Kama mmenielewa, sema jichekesha la pili.
Akiumwa mtu hamna kwenda hospitali.
Ehe, la pili.
Sharti la pili, tusiingize mganga, lakini ostazi na mchungaji wanaingia.
Kwambia nani? Rekebisha kauli yako.
Na ungekuwa na kalili hivi shuleni.
Kwa hata shehe na mchungaji haruhusiwi kuingia huko.
Hakuna.
Aloambia nani?
Kwani wale
Nyumba yangu mimi sitaki kushiriki nao, nyumba shia wachawi wakubwa hapa.
wachawi jamani?
Wachawi.
Wale wana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Wewe kelele wewe muone.
Hapa hapo dada. Alafu unakumbuka mimi hapa ndo nilikupokea na nini? Ulinikuta kwenye table pale, kumbuka vizuri.
Kwa hiyo
Eh? Yaani nilikuwa naomba hivi, sawa. Kwa mfano kama unajua mimi ndo nimekuonyesha kwenu, sawa? Hivyo basi nilikuwa nataka kidogo kitunga kamsileleko na nini.
napenda vya bure. Mtoto wa kiume anapenda vya bure.
Ndio mbona kauzu hivi?
Mtauponza. Nadhani mtakuwa mmenisikia. Sharti la tatu. Kuanzia sasa hivi mtakuwa mnalipa kodi kwa wakati.
Kwa dada samani. Kwa kodi ile ile 5,000.
Kodi ni ile ile 5,000, ila mtalipa kwa wakati.
Kweli nimegundua kwamba tenda wema uende zako. Mimi nakusaidia na kupeleka kwa bibi yako. Leo kitongo unaninyima mimi.
Wewe kitu gani wewe kaka vipi wewe?
Haya, haina shida.
Wewe unanijua mimi wewe.
Sasa Chale, si una genge pale, hiyo 5,000 utakushinda kulipa kodi jamani? Kumbe unapenda.
Huwezi jua bajeti zangu.
Wewe huwezi jua hiyo 5,000 inamaanisha nini. Labda tunalipa hiyo kodi ili tupate fursa ya kamseleleko ku let's go. Shughuli yako.
Ikifika tu muda wa kodi mtaniona. Mmenielewa?
Sawa sawa.
Tumekuelewa.
Wewe ndio wako na kielele wewe. Wapo wewe mtoto mchawi wewe. Kijana mdogo unakuwa mchawi.
Sasa kwa mfano kama nimelala tu ndani, vitu vyangu sivikutagi.
Wewe kelele. Nadhani mmenielewa.
Tumekuelewa.
Mzingatie hayo ndio waambie.
Yaani sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Yaani katika mtu mchawi huyu. Yaani huyu mwanamke nikataa kabisa, mimi ndo niliyempokea mwanangu, namuomba kitonga anashindwa kunipa mwanangu.
Yaani live.
Kwani unapenda mseleleko?
Chawi.
Unataka ulishike uchawi?
Nampenda kamseleleko. Sisi chawi nini?
Umeanza kuchanganya kazi kubwa.
Mama tena wapi naye?
Yaani unajua nini Chale?
Eh.
Nilichogundua kwanza hawa mama ni waoga.
Wewe ulikuwa uogopi hapo?
Nani?
Mbona kuongea chochote?
Mimi sio nisikize, sio kama sijazungumza chochote. Mimi nilichoona ninatafakari swala la mtu kuumwa usiende hospitali.
Hausi. Hilo kawaida, huenda atakuwa anakuja na mizizi ya mitishamba, anakuja na majani ya mwarobaini unayajua wewe yale.
Unaona sasa akili zako.
Yanapatikana Kigoma.
Kama tu bibi yake alikuwa ametuachia sisi free Mandela.
Si unajua?
Kwenye kodi
One time moja ile ukifika muda wa kodi ile 5,000 unaichukua unaenda zako unakula kiepe nini safi, una enjoy. Lakini sasa hizi unasahau tabu.
unasahau tabu. Sasa tabu zinakuwepo na kodi unalipa.
Sasa hizi tabu zipo na kodi unatakiwa ulipe.
Ah, ndio kitu.
Kaka, kiko ndani.
Haina shida ndugu yangu.
Tembele House.
Kaka, samahani. Vipi?
Safi, habari.
Salama kwema.
Kwema, mzima. Niambie.
Bila shaka wewe ni dalali.
Mimi ndo dalali.
Unanifahamu mimi?
Hapana, sijawahi kukuona.
Mimi mjukuu wa Tembele Laini.
Una shida gani?
Mbona unashtuka?
Tembelea laini huyu bibi wa maeneo haya hapa hivi?
Yeye huyo unamfahamu wewe.
Ni bibi yako wewe?
Bibi yangu ndio. Au anatisha?
Hamna. Niambie una shida gani?
Sawa, mimi shida yangu ipo hivi. Pale kwenye ile nyumba kuna vyumba vipo hivi viwili. Havina wapangaji. Kwa hiyo naomba ufanye mpango nitafutie wapangaji leo leo hii waingie wapangaji. Sijui umenielewa? Endapo usipofanya hivyo, kifo chako utakiona. Wewe umenielewa?
Nimekusikia.
Sasa unafikiria nini?
Hamna shida.
Haya, unaweza ukaenda. Zingatia hilo.
Tembele House. Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba vitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini.
Niambie.
Safi, vipi uko poa?
Ya mimi niko vizuri.
Samani. Naomba baadaye tutoke tuka refresh mind kidogo.
Mazingira gani?
Uko juu. Tukazunguke.
Kwa basi nikamsikilizie kwanza huyo, afu then nitajitahidi kuwahi basi.
Sawa, usizingue basi.
Nitajitahidi wewe. Ah.
Tembele House. Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba vitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini.
Asante. Shikamoo. Vipi mama? Mbona umelala?
Naumwa mwanangu.
Unaumwa nini?
Na homa. Ningeweza kuelezea. Nashindwa. Naumwa. Ndio maana nimeshindwa hata kukusanya hela yako mama yangu. Ya mchezo. Nimeshindwa.
Pole, na mimi huu mguu ulikuwa unafuata hiyo hela mchezo.
Mwenyezi Mungu akinijalia, nitakukusanyia hela yako mama.
Basi sawa, ngoja nikajitahidi kuwapa taarifa watu huko, wajitahidi basi.
Haya, asante. Jaribu kupita na kwa mdogo wangu hapo.
Haya, ugua pole.
Kwa mwambie haya.
Dada, mimi nimekuja kukuona. Vipi hali yako, unaendeleaje?
Hani mdogo wangu naumwa, bado naumwa. Ukweli naumwa.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Yaani mimi nimekuagiza nije nikuombe unisamehe. Nisamehe kwa yote yale niliyokutendea. Kwa sababu kwa kweli nilikukosea. Na mimi wakati wote naweza nikafa, atakayenisimamia ni wewe. Na sisi tuko wawili. Kwa kweli mdogo wangu nisamehe. Nisamehe sana kwa yaliyotokea.
Mi dada, mimi nimekusamehe na ndio maana nimekuja kukuona. Yale yote ya nyuma mimi nimeyasamehe. Kweli ulivyonifanyia ilikuwa sivyo, lakini hakuna aliyekamilika ila ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio maana nisema, yani dada yangu huyu malipo hapa hapa duniani, lakini hayo yote dada yangu mimi nimeshayasamehe. Na ndio maana nimekuja kukuona nijue unaendeleaje. Pole sana kwa kuumwa. Sasa kuhusu
Shukuru, nashukuru sana kama umenisamehe. Najua msamaha wako mimi utanipa faraja sana. Nilichokuitia mdogo wangu kuhusu na ugonjwa nilivyoumwa huu, nilikutana na msichana fulani hivi akaniambia mjukuu wake na tembele laini. Basi akanipita. Sasa nikamwambia, wewe mtoto mbona unanipita? Maneno aliyoyasema ni makubwa. Kwa hiyo mimi wakati wote nikifa ni yule mtoto. Ndio maana nikasema nimwite mdogo wangu nije nimwambie, akaye anajua. Ndio hivyo mdogo wangu.
Unajua dada, yule mtoto atembele laini, yani yule ni tishio, yani yule ni nyoka, yani yule mtoto ndo imekuwa yani kama yani uchawi ndo kashika uchawi, acha. Yule mtoto sio mzuri, yule mtoto ni mbaya dada, tena ni mbaya, tena ni wa kumwogopa mbali, kaa naye mbali. Yule mtoto sio mzuri, yule mtoto atembele laini ni mtu mbaya sana. Hospitali au njia gani?
Mdogo wangu, kwa hospitali hapana. Bora niugue tu hivi hivi nyumbani. Yaani mkisema mnipeleke hospitali, taondoka mapema sana.
Sasa kama utaratibu wa hospitali unashindikana, basi ni kutumia njia za kienyeji, maana hamna jinsi.
Sawa.
Kwa sababu hili tatizo ni la kienyeji. Kwa hiyo tupite njia mbadala, zaidi hapo hakuna.
Sawa.
Kwa hiyo dadangu, mimi nimekuja kukuona, basi kitakachoendelea mtanipa taarifa tujue tunafanya je. Dadangu, kuwa na amani, mimi nimeshakusamehe, mimi nimeisha dada yangu.
Sawa mdogo wangu.
Pole sana.
Haya, asante.
Asante dada, nikutakie mchana mwema na ugua pole.
Asante sana.
Haya, asante dada.
Nyumba yangu naijua mimi, nyumba vitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafa na kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi. Jamani, wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi. Nasema sina mani, hofu yangu kubwa, mwenzenu siwezi, sijazoea majanga, mwenzenu siwezi. We njoo uone, nakuita njoo uone, we njoo uone, nakuita njoo uone. Siku ukipata muda we njoo uone, kuna vituko we jamaa, yani usiku mchana,